السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا ربنا فقهنا في الدين، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Tunaendelea na kitabu cha aqida 200 السؤال، 200 السؤال والجواب في العقيدة. Na leo tunaingia baada ya muqaddima الشيخ Hafidh Ahmad Al-Hakami rahimahullahu ta'ala ameanza kusema amma ba'd fahadha mukhtasarun jalilun nafi'. Anasema hii risala, hichi kitabu mukhtasar uliokuwa wenye manfaa makubwa. Fahadha mukhtasarun, huu ufupilizo, jalilun annafi', wenye manfaa makubwa, adhimul faida jammul manafi', hii ni faida kubwa iliyokusanya manfaa mengi. Adhimu nafi', adhimul faida jammul manafi', yenye faida kubwa iliyokusanya manfaa mengi. Yashtamilu ala qawaid ad-din, kitabu hichi kinakusanya juu ya misingi ya dini. Yashtamilu ala qawaid ad-din, kitabu hichi kinakusanya misingi ya dini. Wayatadammanu usulu at-tauhid alladhi da'at ilayhi ar-rusul, na inabeba misingi ya tauhid ambayo wameilingania kwa mitume alayhi salatu wassalam. Wayatadammanu usulu at-tauhid, na inakusanya au inabeba, inakusanyika misingi ya tauhidi ambayo wameilingania kwayo mitume alayhi salatu wassalam. Wa unzilat bihi alkutub, na vikateremshwa kutokana na hii aqida vitabu kutoka mbinguni, kutoka kwa Allah jalla wa ala. Unzilati bi alaqida, imeteremshwa kwa ajili ya aqida. Huwa tauhidu Allah jalla wa ala, nayo ni kumpwekesha Allah jalla wa ala katika ibada. Wa unzilat bihi alkutub, na imeteremshwa kutokana na hiyo aqida vitabu. La najata liman bighairihi yudin, hakuna nusra, hakuna kuokoka kwa yule ambaye kinyume chake anaabudu, kwa maana anaabudu, anamwabudu Allah jalla wa ala bila ya aqida sahihi. La najata, hakuna kunusurika wala kuokoka, liman, kwa yule ambaye bighairihi yudin, kwa isiyokuwa aqida anafanya kuwa ndio dini, ndio anamwabudu Allah jalla wa ala. Wako Waislamu ambao yeye hajui kitu itikadi katika hii dini, hajui masala ya itikadi kabisa. Anachojua yeye ni kutekeleza ibada mbalimbali, lakini hajui mu'taqadi wake, anatakiwa kuwa na aqida gani, hajui. Na kwa hivyo yoyote atakayempa itikadi ataipokea kwenye moyo wake, kwa kuwa tu akili yake inaafikiana na itikadi hiyo na anaibeba kwenye moyo wake, na kuwa ndio aqida.
Na hii ni hali mbaya zaidi kwa Muislamu kujikuta anabeba itikadi ambayo hajui kama ni sahihi au la. Wayadullu wayarshidu ila suluki almahajjati albayda, na inaonyesha na inaongoza katika kupita kwenye njia nyeupe, manhaju rasul alayhi salatu wassalam alladhi taraka li ummatihi, manhaji ya mtume, njia ya mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo amewachia umma wake. Almahajjatu albayda, njia nyeupe, kama alivyosema mtume alayhi salatu wassalam, taraktukum fi mahajjati albayda lailuha kanahariha, nimekuacheni katika njia nyeupe usiku wake kama mchana wake. Yani kupotea katika njia hiyo inahitaji mtu kujipuuza kiasi cha hali ya juu kabisa, kujidharau. Si yule ambaye anajitilia umuhimu na kutafuta uhakika wa mambo, na kwamba yeye atakapokufa atakuwa ni mtu mwenye mustakbal gani, atakuwa katika manfaa au katika madhara. Kwa yule ambaye yeye anaishi tu na kitakachotokea mbele yake basi itakuwa kimetokea. Wayadullu wayarshidu, na inaonyesha na kuongoza ila suluki almahajjati albayda, katika kupita kwenye njia nyeupe. Wa manhaji alhaqi almustabin, na mwelekeo wa haki uliokuwa bayana. Wa manhaju alhaqi almustabin, na mwelekeo wa haki uliokuwa bayana. Shurihat fihi umuru alimani wa khisaluhu, kumeshereheshwa ndani ya kitabu hichi mambo ya imani na vipengele vyake. Shurihat fihi, kumeshereheshwa ndani yake kitabu hichi umuru al-imani wa khisaluhu, mambo ya imani na vipengele vyake. Wama yazilu jami'ahu au yunafi kamalahu, lakini vile vile yale ambayo yanaondoa imani yote au yanapinga ukamilifu wake. Katika masala ya imani kuna mambo mtu akiyafanya au maneno akiyasema au itikadi akiwa nayo yanaondoa imani yake yote, anakuwa sio Muislamu kabisa. Hata kama anaswali na kufunga na kwenda haji, anakuwa si Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu imani yake imeondoka, zail jamii, imeondoka imani yake yote. Naudhu billahi min dhalik. Na kuna mambo yanapinga ukamilifu wa imani. Kutokana na mambo haya mtu huyu atakuwa na naqisul iman, imani pungufu. Haya ni mambo muhimu ambayo kuyafahamu kwa Muislamu ni wajibun aini, wajibu wa lazima kabisa. Ajue Muislamu mambo gani yanaondoa imani yake yote na mambo gani ambayo yanapunguza imani yake, yanakuwa si kamili imani yake. Wama yazilu jami'ahu au yunafi kamalahu, na yale mambo ambayo yanaondoa imani yote au yanapinga ukamilifu wake, kwamba mtu anakuwa na imani lakini si kamili, naqisun, ni pungufu kutokana na mambo hayo ambayo atakuwa ameyafanya. Wadhukirat fihi, na kumetajwa ndani yake kullu mas'alatin mashubatin bidaliliha, kumetajwa ndani yake masala yote kwa dalili zake.
Wadhukirat fihi, na kumetajwa ndani ya kitabu hichi, kullu mas'alatin, naweza kusema kila mas'ala, kullu mas'alatin, kila mas'ala yametajwa bidaliliha, kwa dalili yake. Naam, Uislamu ni dini ya hujja. Uislamu sio dini ya kupokea pokea vitu tu. La, alislam ma qala Allah wa qala Rasulullah wa fahimahu as-sahaba ridwanullahi alayhim. Uislamu amesema Allah na amesema mtume wa Allah salawatullahi wasalamuhu alayhi, na wakafahamu masahaba maneno hayo wakayafanya kwa namna ya walivyofahamu. Hiyo ndio dini. Wanavyosema baadhi ya ahlul ilm, ad-dinu huwa ad-dinu al-atiq, dini ni ile dini kongwe, sio iliyoletwa na watu hivi sasa, sio iliyoletwa na mashekhe miaka 100 miaka 200 iliyopita. La, dini lazima itambulikane kwa maswahaba ridwanullahi alaihim, ibada lazima itambulikane kwa maswahaba radiyallahu ta'ala anhum, wakadhalika manhaj, mwelekeo wa utekelezaji wa hii dini, mwelekeo wa aqida ya Muislamu ni lazima iwe aqida ile ile waliokuwa nayo maswahaba ridwanullahi alaihim, sababu hiyo ndio dini ambayo ameiacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muislamu anapaswa kujiuliza, ibada yoyote atakayoambiwa inafaa kuifanya ni lazima iwe na asl. Je, maswahaba walifundishwa na kisha waliitekelezaje? Na yeye sasa aelewe namna walivyofundishwa na wakafahamu, na utekelezaji wake autekeleze kwa mujibu wa vile. Na hiyo ndio namna pekee ya sisi kuwa sawa sawa, kama vile Allah Jalla waala alivyosema katika surati At-Tauba aya 100, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan, wale wa mwanzo waliotangulia katika hii dini na imani, na hao ni muhajirina na maansar, na wale watakaofuata wao kwa uzuri, na sio kuleta maneno mengi, porojo nyingi, ilionekane kwamba unachokifanya kimethibiti katika hii dini au kimepata uhalali kwa sababu wewe ni msemaji mzuri. La, lazima tunukuu, umirna bittibai wama umirna bilibtidai, umirna bittibai walaysa alibtidai. Tumeamrishwa kufuata, sio kuzua. Tumeamrishwa sisi kufuata na sio kuvumbua vitu vipya katika hii dini na tukaviendeleza. La, hiyo ni hasara kubwa sana kwa Muislamu. Ndio maana wakasema ahlul ilm, wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man al-khalaf. Kila khairi ni katika kuwafuata salafu salih, sahaba, tabi'in, atba'u tabi'in, katika kurunu mufaddala, katika karne tatu bora. Na kila shari ipo katika kuleta uzushi wa wale waliokuja nyuma. Ikiwa wewe unawafuata watu waliokwenda kinyume na salafu salih, basi wewe dini yako umeiweka katika hatari, na hiyo inapelekea mtu kuharibikiwa kabisa. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, wa dhukirat fihi kullu mas'alatin mashubatin bidaliliha, na kumetajwa ndani ya kitabu hichi mas'ala, kila mas'ala iliyoambatanishwa na dalili yake, liyattadhiha amruha, ili liwe wazi jambo lake, wayatajalla haqiqatuha, na ipate kujua, ipate kuwa juu, ipate kuwa wazi, ipate kuwa kubwa uhakika wake, wa yubayina sabilaha, wa yubayina sabilaha, na ipate kubainisha njia yake.
Kwa nini kila masala katika kitabu hichi yamesuhubishwa na yameunganishwa na dalili? Anasema sababu liyattadhiha amruha, ili liwe wazi jambo lake, kwa maana jambo la dini, jambo la iman, jambo la aqida liwe wazi. Uislamu hapasi kubabaisha katika dini yake, hapaswi kuwa na shaka katika dini yake. Ikiwa katika mambo yake ya kidunia anatafuta uhakika wa mambo ili asipate hasara, kwa nini katika dini yake hataki uhakika? Anaiga watu tu, anafuata watu tu, bali anaridhisha watu tu, kwamba fulani na fulani akiridhika basi nitakuwa nao pamoja na mambo yangu yatakwenda sawa sawa. La, hiyo sio dini. Huo ni mwelekeo wa hatari, kwa sababu dini ni kumridhisha Allah jalla waala. Mu'min ni yule ambaye anahaha kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'min ni yule ambaye anajua waridhwanullahi akbar, na radhi za Allah ni jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo yote haya yawe wazi, watatajalla haqiqatuha, na ipate kuwa kubwa uhakika wake uwe wazi zaidi. Wa yubayina sabilaha, na ipate kubainisha njia yake. Waqtusirat fihi ala madhhabi ahli sunnati wal jamaa, na kumefupilizwa ndani yake juu ya madhhabi ahli sunna wal jamaa. Imeelezea aqida, iman ya ahli sunna wal jamaa, maswali yote 200. Ahli sunna ay alladhina yattabi'una sunna, wale wanaofuata sunna, aqidatan wa ibadatan wa akhlaqa, wale wanaofuata sunna katika aqida, katika ibada na katika akhlaq, katika mwenendo wa kitabia. Wa aljamaa hum jamaatu as-salaf as-salih, ni kundi la salafu salih ambao ni masahaba radhiallahu alayhim. Unapoitwa ahlu sunna wal jamaa ni kwamba wewe unafuata sunna, lakini kwa ufahamu wa jamaa, kwa ufahamu wa masahaba ridwanullahi alayhim, ambao wao walikuwa katika karne bora, karne ya kwanza, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu bora ni watu wa karne yangu, kisha wanaofuatia na kisha wanaofuatia. Waqtusirat fihi ala madhhabi ahli sunnati wal ittiba'i, na kumefanywa ikhtisari ndani yake katika kitabu hichi juu ya madhhabi ahli sunna na wanaofuata, ay madhhabi sunnati wal jamaa. Aljamaatu hum jamaatu salafi as-salih, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasema vizuri watu hawa alipoulizwa, wama hiya aljamaa, ni jamaa ipi hiyo, ni kina nani hao jamaa? Faqala alayhi salatu wassalam, hum alladhina mithlu ma ana alayhi wa ashabi, au kama qala alayhi salatu wassalam, ni wale ambao wako vile mfano wa nilivyo mimi na masahaba zangu. Na katika riwaya nyingine, hum alladhina ala mithli ma ana alayhi wa al-yawm wa ashabi, ni wale ambao wako kama vile ambavyo niko mimi leo na masahaba zangu. Hivi ndivyo alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, wa hum ahlu sunnati wal jamaa. Wa uhmilat aqwalu ahli al-ahwa'i wal ibtida'i, na kumewekwa pembeni kauli za watu wa matamanio na watu wa uzushi. Uhmilat kwa maana zimewekwa kando, zimepuuzwa kidogo, zimecheleweshwa kuwekwa pembeni. Aqwal ahli al-ahwa'i wal ibtida'i, kauli za watu wa bid'a, ahwa ahlul bid'a wal ibtida'i, watu wanaozua katika hii dini ambao ni wengi sana, wengi sana, wengi mno katika Waislamu wanashughulika na uzushi katika hii dini. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anazungumzia zamanul ghurba, zama za ghurba, aliposema badaa alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada, umeanza Uislamu mgeni na utarudi kwa mgeni kama ulivyoanza. Alipoulizwa man humul ghurabau ya Rasulullah, ni akina nani hao wageni? Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, hum unasun qalilun as-salihun, hao ni watu wachache wema, baina nnasi kathirin, wako baina ya watu wengi. Man yasihim aktharu mimman yuti'uhum, wanaowaasi watu hao ni wengi zaidi kuliko wanaowatii. Na hii ndio hali inayoonekana katika jamii yetu ya Kiislamu kwamba ahlus sunna ni wachache, bali watu wanaozua katika dini ni wengi zaidi. Na maal asaf, kwa masikitiko makubwa, hawataki watu kufuatilia kwa nini hili halikuthibiti, kwa nini linasemwa hili jambo ni bid'a. Hawataki kujua kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya hawa an-nafs, matamanio ya nafsi. Kwa ajili hiyo akaitwa ahlul ahwai wal ibtidai, watu wa matamanio na uzushi. Idh, kwa sababu hiya la tudhkar illa liraddi alaiha, hizi kauli za ahlul bid'ah na ahlul ahwa, a'udhu billahi min dhalik, hazitajwi isipokuwa kwa ajili ya kuradiwa, kwa ajili ya kuradiwa, kujibiwa hizi kauli. Idh, kwa sababu gani zimewekwa kando, zimepuuzwa? Hiya la tudhkar, hazitajwi illa liraddi alaiha, isipokuwa kwa ajili ya kuziraddi na kuzijibu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Wa irsalu sihamu sunnati alaiha, na kutuma na kupeleka mshale wa sunna katika hiyo bid'a, hizo kauli za bid'a. Wa irsalu sihami sunna, na kutuma au kurusha mshale wa sunna alaiha, katika hizo kauli za watu wa bid'a. Waqad tasadda likashfi awariha al-a'immatu al-ajilla, na hakika wameweka kwa kuweka wazi kasoro zake, kasoro za hizo kauli maimamu watukufu. Waqad tasadda, hakika wameweka, likashfi awariha, kwa ajili ya kuweka wazi kasoro zake, al-aimma, maimam. Wasannafu fi raddiha, wakatunga vitabu katika kuraddi, katika kujibu, wa ibadiha, na kuziweka mbali kabisa na watu wanaotafuta haki waone kwamba mambo haya yako mbali katika dini yao. Wa ibadiha, na katika kuziweka mbali almusannafati almustaqilla, vitabu vyenye kujitegemea katika mambo hayo, vitabu vya jarh wa ta'dil pamoja na vitabu vingine vinavyofafanua kuhusu sunna na vinavyoelezea kuhusu bid'a, maana yake na ufafanuzi wake na aksamu zake, maulama wameweka wazi. Maa anna, pamoja na kwamba adhiddi yu'rafu dhiddiha, anasema pamoja na kwamba adhidda kinyume, yu'rafu bidhiddihi, kinajulikaniwa kinyume chake. Kwa mfano, pakitajwa sunna, pakafafanuliwa sunna, kilichokuwa kinyume na hii sunna ni bid'a. Ndio maana Sheikh akasema maa anna dhidda, pamoja na kwamba kitu kinyume, yu'rafu bidhiddihi, hujulikana kwa kinyume chake. Ikiwa kufanya jambo hili ni sunna, basi bila shaka kufanya jingine la kinyume na hili itakuwa ni bid'a, ikiwa mfanyaji anakusudiwa kujikurubisha kwa Allah jalla waala kama ibada akitaraji malipo. Wa yukhraju bitarifi dhabitihi wahdah, na unatolewa kwa kuelezea vidhibiti vyake peke yake.
Kwamba maelezo kuhusiana na hayo mambo ya bid'a na ufafanuzi wake vinatolewa kwa ufafanuzi. Yukhraju bitarifi dhabitihi wahdah, na inatolewa kwa kuelezea vidhibiti vyake peke yake. Fa idha tala'at ash-shams lam yaftaqiru an-naharu ila istidlali, likichomoza jua haihitaji mchana dalili kwamba huu ni mchana, lete dalili, na jua limeshachomoza. Na kwa hivyo sunna ikiwa imechomoza pahali haihitaji mtu kutafuta bid'a ni nini. Bid'a ni kila lile ambalo halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ameondoka duniani, hakuna dalili, kama wanavyosema baadhi ya ahlul ilm, wal bid'a huwa ma udhifa al bid'a kullu qawlin au amalin au i'tiqadin yutaqarrabu biha ila Allah min ghairi dalilin min alkitabi was-sunnah, bighairi dalilin min alkitabi was-sunnah. Hii ni aina ya moja katika taarifu za bid'a, japokuwa maulama wameeleza mengi, lakini taarifu zote zinabeba maana hii. Wal bid'atu, na bid'a ni nini? Kullu qawlin, kila kauli, au amalin, au matendo, au i'tiqadin, au itikadi, yutaqarrabu biha ila Allahi, kauli hizo na matendo hayo na itikadi hizo hujikurubisha mtu kwa Allah jalla waala, bighairi dalili min alkitabi was sunna, bila ya dalili kutoka katika kitabu wala katika sunna. Hiyo ni bid'a. Hakuna namna ya kufahamu bid'a isipokuwa hivyo. Maana Sheikh anasema fa idha tala'at ash-shamsu lam yaftaqiru an-naharu ila al-istidlal, kichomoza jua hauhitaji mchana kupata dalili kwamba tupe dalili kama huu ni mchana. La, jua limechomoza, mwangaza umeonekana, huu ni mchana kweupe. Wa idha stabana alhaq, anasema na haki ikiwa bayana, fama ba'dahu illa ad-dhalal, hakuna baada yake isipokuwa ni upotevu. Hakuna baada yake isipokuwa upotevu. Wa idha stabana alhaq, ikibainika haki, fama ba'dahu illa ad-dhalal. Wa idha stabana alhaq wattadah, na atakapobainika haki na kuwa wazi, fama ba'dahu illa ad-dhalal, hakuna baada yake isipokuwa upotevu. Hakuna baada yake isipokuwa upotevu. Haki peke yake ndiyo jambo ambalo Muislamu anataka kushikamana nalo, hata kama hakulizoea, hata kama watu wanajua siku nyingi hayuko nalo, lakini yeye anatafuta haki na anataka kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, shikamane na haki. Kisha anasema warattabtuhu ala tariqati as-su'al, na kitabu hichi nimekipanga katika njia ya maswali, liyastayqidha at-talibu wa yantabihu, ili apate kuzindukana mwanafunzi, apate kuamka mwanafunzi na kuzindukana. Itakapoulizwa swali, basi moyo bila shaka utatashawafu jawabu. Anasema warattabtuhu ala tariqati sual, na nimepangilia kitabu hichi katika njia ya maswali, liyastayqidha at-talibu wa yantabihu, ili aamke mwanafunzi na azindukane. Thumma ardafahu biljawabi alladhi yattadhihu al-amr bihi wala yashtabihu, kisha nimefatilizia jawabu ambalo litakuwa jambo liko wazi kwa jawabu hilo na wala halitafichikana tena. Thumma ardafahu biljawabi, kisha limefatilizia jawabu alladhi, jawabu ambalo yattadhihu al-amr, Litakuwa wazi hilo jambo, bihi, kwa jawabu hilo, wala yashtabihu, na wala halifichikani. Wasammaituhu, na nimekiita kitabu hichi A'lamu Sunnati Almanshurati li'tiqadi Taifati Najiyati Almansura, ndio jina la kitabu chake, japokuwa maarufu kitabu hichi Mi'atani Sual wal Jawab fi al-Aqida, lakini mwenyewe kakiita A'lamu Sunna Almanshura, alama za sunna iliyoenea iliyokuwa wazi, li'tiqadi taifati najiyati almansura, ya itikadi ya kundi lililonusurika lililonusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo leo insha Allah ta'ala tutaishia hapa na tutaendelea tena siku ijayo biidhnillah tabaraka wa ta'ala.
Inshallah, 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 tafanikiwa.